Nataka kuambia babu na nini Bonny Khalwale. Bonny Khalwale kwa Kiluhya kama sisi tunajua Bonny Khalwale. Hakuna vile umefia mtu alafu wewe ndio anakuja kukua nini master of ceremony. Mimi nakwambia Bonny Khalwale, ile mambo nimesikia leo ati umetusi Wetangula, ukatusi Mudavadi, ukatusi Oparanya, ukatusi Barasa. Wacha nikwambie, wewe ukiangalia wewe ni hao wote wenye umetusi wote ni liki yako. Wacha nikwambie Bonny Khalwale, ninajua uko na hasira, uko na hasira juu ya nini? Ulikataliwa kukoa gavana wa nini wa Kakamega. Ni wacha nikwambie, ukiwa na hiyo hasira na bado umeonyesha leo watu wewe unaweza fanya hivyo, nakwambia Bonny Khalwale, utakuwa gavana wa nini wa Kakamega. Bonny Khalwale, mambo mingi imeongelea ati wewe ndiye bullfighter, sijui ni nini, lakini wewe wacha nikwambie, ule mtoto ambaye uliua ukasema ng'ombe imeua, wewe ndio uliua. Wacha nikwambie ukweli, Bonny Khalwale, wewe ndio uliua. Hakuna vile unaweza sema ati wewe Boni, hakuna vile unaweza sema ng'ombe aliua. Ng'ombe mimi nimeishi na ng'ombe. Tumeishi na mang'ombe. Eh? Ng'ombe ikiwa kali itakugonga uanguke chini. Eh? Naweza kukupiringisha. Sio ng'ombe na kuua, wewe ndio uliua huyo kijana. Na huyo kijana ndiye alikuwa anajua siri zako zote. That is why ulimuua. Bonny Khalwale, wewe hata wewe ndio umeua bibi yako, wewe ndio umeua bibi yako mwenye ameenda leo, nini umesika saa hii, umesika leo. Bonny Khalwale, nataka nikuambie wewe kama ni mwanaume, so umesema umetusi Barasa, kama wewe ni mwanaume, hebu simama gavana 2027, tutakuonyesha kupelekwa nyumbani. Hata umeshaonyeshwa kitambo, kwa sababu kila mahali wakati unakuja kusimama gavana unarudi nyuma, ukisimama gavana unarudi nyuma, kwa sababu akili yako si ya mtu kuwa gavana. Nataka kuambia Sifuna, nimeona umeenda matanga na umeongelesha watu. Ninajua hiyo pesa yenye amechangia Bonny Khalwale yote inaingia kwa Linda Mwananchi. Mimi najua hauna pesa. Kuna mtu mwingine atafika mahali achoke, na hiyo ndiye anadifight Waluhya, anaitwa nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, wewe kila wakati una divide Waluhya, kila wakati una divide Waluhya. Mimi nataka kuambia, wakati umekuwa kiongozi Kenya hii, hakuna siku umeisema Mluhya tosha, kwa sababu nakumbuka wewe Uhuru Kenyatta mlifanya mkutano wakati 2017, mlifanya mkutano kwa nini aliyekuwa gavana wa nini wa Kiambu anaitwa Tito. Mlifanya mkutano kwa nyumba yake, mkasikizana, ukasema Mudavadi tosha. Mwisho mama yake akakupigia simu akasema unaacha uongozi, mpaka ukatena ukarudi hapo. Sasa unataka kusema saa hii unasema unataka kusupport Sifuna. Support Sifuna juu ya pesa yako, lakini tunajua sisi kama Waluhya hatutakupea kura. Tumejua ni Sifuna ni project yako. Nataka kuambia Waluhya, huyu jamaa mwenye anakuja hapa anasema hii ndio Sifuna. Sifuna ndio project ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio project ya Uhuru Kenyatta. Hata unakumbuka hata the same kuna mjamaa alikuja anaitwa Wajackoyah, alikuwa project ya Uhuru Kenyatta. Sasa hii umeleta Sifuna ndio ati fight nini kura ya nini ya Waluhya. Hatutakubali. Kama Waluhya nyinyi hamwezi fikiria. Kaa chini, yaani mfikirie mnafanya nini? Huyu mtoto amekuja tu kudivide kura ya nini Waluhya. Mimi nataka kuambia Waluhya, ile kitu yenye Mheshimiwa Ruto amefanya nini Western, mimi najua 100%. Kama ninataka kuambia, wakati hizi manini makampuni zote zilikuwa zimekufa, Mumias ilikuwa imekufa, Nzoia ilikuwa imekufa, lakini sasa hizi zimeamuka juu ya William Ruto, kwa sababu William Ruto anatakia watu wa Western mazuri, kwa sababu William Ruto alisema lazima ainue hizo vibanda ili hata ile watu wa Western Wapate kazi, na nimeona hata kila mtu anapata bonus. Kitu ya pili, mimi nataka kuingia kwa huyu jamaa anaitwa Gachagua. Nataka kuambia Gachagua, najua umefika mahali penye ulisema tunaenda kwa wale Johana Ngeno. Umwambia mama yako akasema ati Murkomen ndiye najua ile kifo ya hiyo nini Johana Ngeno wakati alikufa na ndege. Wewe ndio mtu wa kwanza kabla hata president hajatangaza huyu mjamaa amekufa, wewe ndio mtu wa kwanza mpaka ukarudia, tumefurahia habari, tumepata habari ya Johana Ngeno kutoka sijui Diriki amekufa. So ndio alisema tunajua hiyo kitu, kumaanisha wewe ndio ulikuwa, hata wewe ndio uliua. That is why mama wa Ngeno alisema nini, tengeneza hiyo kaburi, tengeneza hii panua hii kaburi, tengeneza, au kakataa. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wacha kudanganya Wakenya. Sisi tunakujua, hata wewe ni criminal. Hata wakati ulikuwa Molo, najua kile kitu ulifanya Molo, unajua kitu ulifanya Molo. Hakuna mtu mwenye ajui. Wewe unasema ati wewe ndio mzuri, wewe sio mzuri. Wewe ukitoka kwa serikali wakati umeimpeachiwa, wewe ukaanza kusema ati wewe si nini, serikali imefanya nini? Wewe wakati nani serikali, wewe sio ulikuwa hapo, wewe sio ndio labda ulikuwa mtu wa mkono, si ndio? Hata nyinyi ndio mlikula nini? Mlikula manini mambuzi ya nini ya Uhuru Kenyatta. Wewe ndio ulikula mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia Riggy G, wewe tafadhali wachana na Wakenya. Wewe uliimpeachiwa, ukaimpeachiwa kwa parliament. Na kuambia wachana na Wakenya, wachana kudanganya watu. Nataka kuambia hivi, huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndio kijana ambaye kama Wakikuyu wanaweza nisikiza, huyo ndio kijana ambaye mnaweza shika mkono. Wachana huyu mtu wa vipindi. Huyu ni mtu wa vipindi, huyu ni mtu wa mdomo, huyu ni mtu wa matusi, huyu ni mtu wa kabila, wachana nayo. Asanteni sana.